Leo nimefurahi sana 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 sana.
Tena hata sisi tumefurahi.
Hata nyinyi mmefurahi eh?
Yaani kupita kiasi.
Hata ugomvi huu leo utaisha. Utaisha ninalokwenda kusema.
Nashukuru sana.
Nilipokuwa nasoma masoko nikafaulu mimi na profesa huyu kijana David.
Huyu Mwakyusa. Umesoma naye huyu Mwakyusa? Huyu ambaye amewahi kuwa waziri?
Nimekuwa naye. Mpaka La nane, yeye 1942 miaka alipozaliwa.
Ila ni mdogo kwako. Oh, 1942 we 1936. Okay.
Namzidi miaka Au na miezi.
Miaka 6. Okay.
Sasa nilipokwenda Mpuguso 1954 nikafaulu kwenda la sita. Nimefaulu kwenda la saba ndio akafariki baba, niko likizo. Akafariki baba tarehe Disemba 1955.
Mwaka gani? Kumbe Chifu Mwakatumbula amekufa 1955 Disemba.
Tarehe 1 Disemba.
Ilikuwa Alhamisi.
Alhamisi saa 8 mchana.
Unakumbuka mpaka siku Alhamisi? Wazee wa zamani mna kumbukumbu sana.
Saa 8 mchana.
Sehemu ya Ndobo.
Ndo alifia huko Ndobo.
Kijiji cha Rufumbi.
Ndobo alienda kufanya nini?
Alikwenda kuchukua nyasi za kuwezekea banda.
za kuwezekea.
Alikuwa haumwi?
Alikufa ghafla.
Mzima tu. Alikuwa anajenga banda la ng'ombe ambalo maadui walichoma.
Maadui tena, maadui kutoka wapi?
Alikuwa unajua kama hivi sasa. Alikuwa na maadui, kwani alikufa ugonjwa baba? Hakufa kwa ugonjwa. Aliuawa tu.
Ninasikia kule mimi Ikuju kule Mpunguti ndio alikotoka mamangu.
Ndio.
Mwankenja kule.
Sawa kabisa.
Kule kunasema kwamba ndio sehemu ambayo makao makuu ya Chifu Mwakatumbula.
Ndio Isieto.
Isieto. Ndio iliko mpaka sasa hivi.
Ndio.
Ikuju mule.
Mababu zetu sisi wote wamezikwa kule.
Kwenye yale makaburi kule.
Mpunguti. Hata akina Mwamwembe hao wote wanatokea pale pale.
Wote ni kule.
Ndio shina lao.
Ukoo wetu wote.
Kumbe hata Mwamwembe shina lake ni kutoka kule Mpunguti.
Mwansasu wote ni babu zetu sisi wakina Mwansasu hao.
Hivi Mwakatumbula hali halisi kabisa ya Chifu Mwakatumbula alikuwa na wake wangapi?
Alikuwa na wake 56.
Amefariki
Alikuwa na wake 50?
56.
Chifu Mwakatumbula alikuwa na wake 56.
Ndio ilikuwa heshima ya zamani hiyo, 56.
Wewe mwenyewe baba umefanikiwa kuwa na wake wangapi?
Mie wawili.
Wawili tu.
Lakini sasa hivi nikawa na moja mwisho baada ya kuingia Ukristo, kuwa Mkristo.
Kwa hiyo ukabaki na mmoja.
Na moja.
Kumbe alikuwa na wake 56.
Basi tumalizie hiyo aliyojibu kaka. 56 mama zetu. Alizaa watoto wanaume 55.
Wanaume 55, wake 56, watoto wanaume 55.
Na tano.
Hapo patamu.
Wa kike 74. Watoto jumla wote 129.
Ukiwemo wewe.
Na mimi na kaka.
Wote.
100?
129.
Mliweza kufahamiana na kutambuana?
Ndio tena sasa tulikuwa tunakula pamoja, tunalala pamoja. Tunatembea pamoja.
Alafu
Pale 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 ambapo liko kaburi sasa hivi pale.
Baba alikuwa toka Mpunguti Bujesi kaja Isabula, amekuja sehemu hiyo Lwifu ameweka mama zetu pale Isabula sehemu mbili, hapa Mibula, hata hapo Mibula hapa walikuwepo pale Landani, ndio akatulia sasa makao makuu.
Inasadikika kwamba kwenye nyumba moja alikuwa na uwezo wa kuoa wanawake watatu, wawili, wanne, wenye mtu na mdogo wake na dadake. Ni kweli?
Hizo ni hizo simulizi ambazo hazina ukweli.
Kwamba wanasema labda kama huyu akina Mbete anaweza kaolewa labda watano kwake tu, kwamba aliwahi kuoa kwa namna hiyo kwamba watoto wa mama mmoja akaoa watatu wanne, abasakuru abikuti.
Hiyo sawa.
Hiyo ipo. Hiyo ndio sana.
Hiyo sawa.
Hiyo ndio sana.
Mama zetu tena alikuwa na akili baba. Alikuwa anaogopa mtoto katika wingi wa watu hawa mama zetu wengi kiasi hiki. Alikuwa hataki hata sisi tule tuwe tunakwenda mwa mama zetu aliyotuzaa.
Tulikuwa tunaelewa na mama
Na mama wengine.
Aliyekuzaa si anayekulea.
Aliyekuzaa si anayekulea.
Alafu ili kuepusha kama atakufa mama kaka hapa.
Alafu atakuwa mpina Kinyakyusa, atakuwa mpweke.
Atakuwa mpweke.
Alikuwa anaoa au nasema wakusakuru.
Okay. Kwa anaweza kaoa nyumba moja wanawake watano, mtu na mdogo wake na dada yake,
Eh. Au katika ukoo wao.
Au katika ukoo wao.
Kwa mfano Mwaikambo alioa na watoto dada zetu wa mama mmoja.
Oh, wangapi?
Mwaikambo.
Wawili.
Wawili wote wa mama mmoja.
Ah, asante. Historia imekuwa nzuri mno.